Mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu.
Mapendo, tumsifu Yesu Kristu.
Daima milele amina.
Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu hiki cha dakika moja ya uchambuzi, karibuni tena katika uchambuzi wetu huu wa magazeti, na kama kawaida upo nami rafiki yako pendwa kabisa Tumaini Letu,
Vile vile utakuwa na mimi rafiki yako kipenzi Kiongozi.
na leo tunaendelea kuchambulia magazeti ya haya mawili tunaongelea, Tumaini Letu pamoja na Kiongozi. Sijui rafiki yangu Kiongozi, huko leo vichwa vya habari vikoje huko, vinasemaje?
Kwa upande wangu Kiongozi, kuna habari inayosema ujumbe wa Pasaka. Tunasumbuliwa na siasa bila kanuni, sayansi bila hutu.
Naam.
Hii inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Kiongozi. Sijui kwako Tumaini.
Kwangu mimi upande wa Tumaini kweli leo naona bado kidogo tupo kama tulivyozungumza wiki iliyopita. Naona kichwa cha habari hapa kwenye gazeti la Tumaini linasema Kardinali Pengo asema viongozi wa dini msichanganye dini na siasa, asema kufanya hivyo ni kuleta vurugu katika taifa.
Katika taifa.
Habari hii inapatikana ukurasa wa pili, na nikiangalia hapa ukurasa wa pili, nikiangalia habari picha ni ile ile ambayo wiki iliyopita tulikuwa kule hija Bagamoyo ya vijana miaka 150 ya Ukristo Tanzania bara, jubilei ilikuwa.
Bagamoyo ya Ukristo nchini Tanzania, jubilei ile ndio.
Lakini sijui kwako huko habari picha inasemaje?
Kwangu habari picha namuona askofu wa jimbo Katoliki Shinyanga Mwashamu Liberatus Sangu akibariki na kuweka wakfu mafuta ya Krisma katika misa iliyofanyika katika kanisa kuu la Mama Mwenye Huruma Ngokoro mjini Shinyanga.
Sangu. Na hii misa unajua ni misa muhimu sana ya kubariki haya mafuta ya Krisma.
Ni kweli kabisa.
Kwa hapa jimbo kuu la Dar es Salaam kikweli, na mimi nilijitahidi kuhudhuria misa hii.
Ulifika kule.
Nilifika, ilifanyika hapa Dar es Salaam, walifanya siku ya Jumanne katika ile wiki kuu, ile siku ya Jumanne ndio ilifanyika pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu.
Ilifanyika siku gani kwa hapa Dar es Salaam? Ndio.
Basi niliwaona mababa, watawa, mafrateli walikuwa wengi pale, yani na waumini na walei wote walikuwepo.
Wote kabisa. Na Askofu Kardinali Pengo ndio alikuwa kiongozi wa misa hii, alikuwa anaongoza.
Misa aliongoza misa hii, na kwa namna ya pekee kabisa katika ile misa kubariki mafuta ya Krisma hapa jimbo kuu la Dar es Salaam, basi mababa maparoko pamoja na wasaidizi wao, mafrateli, mashemasi na watawa wote walijumuika kwa pamoja kuweza kumpongeza baba kardinali kwa miaka 20 ya ukardinali kabisa.
Ndio ya ukardinali kabisa kabisa. Miaka 20 sio mchezo.
Nadhani sio mchezo kabisa, na tuendelee kumwombea baba kardinali basi aweze kuongoza jopo hili vizuri kabisa.
Hongera sana baba kardinali kwa miaka 20. Amina, amina.
Naam. Habari nyingine kwako inasemaje huko?
Kwangu kuna habari nyingine inayosema Hispania kushusha bendera nusu mlingoti kuenzi kifo cha Yesu Kristu. Hii inapatikana ukurasa wa 2. Mr. Tumaini, una habari kama Hispania wameshusha bendera nusu mlingoti kuanzia Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na mpaka kwenye ufufuko leo Jumapili?
Naam.
Nazungumzia Pasaka.
Kiukweli hii habari sio kidogo ndogo kwangu mimi, imenifurahisha kwa sababu mpaka nchi kuamua kushusha bendera nusu mlingoti, unajua ni ishara moja kubwa ya kwamba tunaenzi.
Na wameshusha katika sehemu ambazo zinajulikana na sehemu ambazo ziko za watu maarufu kabisa. Mfano katika makambi yote ya jeshini nchini Spain wameweka nusu mlingoti, katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani. Ndio.
Na tukiachana na Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Spain kushusha bendera kupepea nusu mlingoti, ni wapi kwingine ambapo maeneo ambayo uliweza kusikia ndani ya Kiongozi?
Ndio. Katika kudadavua dadavua nimekuta na Wizara ya Mambo ya Nje kule nchini Spain, nao wameweka nusu mlingoti kuashiria kwamba wanaipeperusha bendera ya Yesu Kristu ikiwepo na nusu mlingoti vile vile
Naam. Bendera. Naam. Na ni kweli kabisa kama bendera za taifa zitapepea nusu mlingoti kwa Kristo, na nadhani sasa hivi kwa ufufuko wa Kristo, basi na sisi tunaipeperusha bendera ya Kristo.
bendera ya Kristu kwa pamoja.
Na kwa pamoja tunapoipeperusha bendera ya Kristo, bwana Kiongozi, gazeti lako leo naliona kidogo limesheheni mambo mazuri sana.
Ndio, limeshiba sana sana
Hebu tuambie kidogo leo, tuwaonyeshe kidogo wasikilizaji wetu upande wa michezo. Naona kuna habari nzuri huku, kuna nini huko kwenye Kiongozi kwa michezo na burudani?
na burudani kwenye Kiongozi bwana. Kuna habari ambayo inasema mfahamu gwiji wa muziki George Frederick Handel, mtunzi na mwanzilishi na ni mwandishi pia wa Aleluya Kuu miaka 259 iliyopita.
Hando. Sio mchezo.
Sio mchezo kabisa.
259.
Ile Aleluya kuu ambayo watu wanaona inaimbwa kila siku makanisani, miaka 259, huyu bwana Frederick Handel George ndiye ambaye mtunzi na mwanzilishi wa hii Aleluya kuu.
Kila siku miaka 259 ina miaka mingi, na kwa upande wetu kusema miaka 259, kiupande wetu sisi siku hizi tunaweza kusema hii nyimbo imebamba, yaani iko hivi.
Imebamba, yani bado iko moto, iko hivi.
Mimi nimejaribu kufuatilia na kuwasikiliza wanakwaya mbalimbali tangu ule usiku wa Pasaka.
Ni kweli.
Kila parokia ninayosikia nasikia tu haleluya, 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 haleluya
Haleluya, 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 zinatajwa sauti za haleluya zaidi ya 50 nafikiri.
tu. Na kwa mpangilio katika wimbo mimi juu napenda, sijui wewe sasa mwenzangu unaweza kuimba?
Mimi niko vizuri,
Tuonyeshe ufundi wa huyu gwiji kidogo.
tuwaoneshe ufundi kidogo.
Hebu sikia kipande ninachokipenda mimi.
Ehe.
Amefufuka alivyosema.
Alivyosema haleluya, haleluya.
Unaweza kuendelea? Utaharibu. Unajua ule ni mpangilio wa nota. Yaani lazima hapo tupange kikosi, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu zisikie zinavyoitika vile.
Ndiyo. Ya pili, ya tatu, ya nne
Yaani zikiitika zile sauti.
zinaitika haleluya, haleluya, haleluya.
Ale tutaharibu nyimbo bwana kiongozi, sisi tukaharibu nyimbo, tuwaachie Wakristo.
Na hii neno haleluya amefufuka, pengine watu wanaweza wakastaajabu wakashangaa leo kwa nini tuko mahali hapa.
Kabisa.
Ndiyo.
Wanaweza wakashangaa kabisa, hebu waangalie sehemu ambayo tupo hapa, wanaweza wakashangaa, he, vipi leo mbona dakika moja ya uchambuzi iko makaburini?
Leo tumetaka kuwaonesha kwamba tangu alfajiri tupo hapa maeneo haya, tukija tukiangalia, je, ni kweli Bwana amefufuka?
Tuli kabisa.
Haleluya alivyosema.
Na kweli tulifika hapa asubuhi alfajiri tukasikia hayupo.
Hayupo, kaburi limebaki liko wazi, Bwana amefufuka.
Hayupo, iko wazi.
Haleluya kweli kweli.
Na kama vile walivyoenda Maria Magdalena kule nani kaburini, na wakakutana na malaika wakaambiwa kwa nini kumtafuta mmoja kati ya wale
Ndio waliofufuka hapo, hayupo tena, amefufuka, yupo Galilaya.
hayupo tena, kawatangulia Galilaya. Basi twendeni wote tukamsalimu kule Galilaya, twende wote tukafurahi kwa ajili ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa pamoja tuendelee kuipeperusha bendera ya Kristo.
Ndiyo tunaipeperusha bendera ya Kristu inapepea.
Na usisahau, wakati tunapeperusha bendera ya Kristo, kama kawaida, raha ya utume ni kushirikiana, na utume kwetu umepamba moto.
Ni kushirikiana, umepamba moto.
Basi tunawasha kwa pamoja. Mapendo daima,
Salamu yetu,
mapendo daima.
salamu yetu.